Yote itakusujudia na kukuimbia Bwana. Nitaliimbia jina lako, jina lako wewe mtukufu. Nitaliimbia jina lako, jina lako wewe mtukufu. Kelele za shangwe, imbeni utukufu wa jina lake.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema
kila wakati.
Na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Wapendwa katika Kristo, wapendwa WAWATA, UWAKA, vijana na watoto, leo ni Dominika ya pili ya mwaka wa kanisa, mwaka A wa kanisa. Wiki iliyopita ama Dominika iliyopita ilikuwa ni ya mwisho katika kipindi cha Noeli. Kwa leo tuko katika Dominika ya pili ya kipindi cha kawaida cha mwaka A wa kanisa. Katika Dominika ya leo, katika masomo ambayo tutayasikia, ujumbe mkuu ni kwamba sisi sote tumeitwa kuwa watakatifu. Sisi sote tumeitwa kuwa watakatifu. Huo ndio wito wetu wa kwanza. Na tukishakuwa watakatifu, basi tunakuwa nuru kwa mataifa. Kwa hiyo basi, katika adhimisho hili la misa takatifu, tumuombe Mungu atupe neema kweli ya kutafuta utakatifu. Tunapata utakatifu kwa namna gani? Kwa kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu, kwa kuishi kadiri ya Injili au neno la Mungu, kwa kuishi kadiri ya amri za Mungu, kwa kutenda yaliyo mema, kuwajali maskini na kadhalika, lakini vile vile kulipenda kanisa na kuihudumia jamii. Basi tumuombe Mungu atupe neema hiyo ya kutambua kwamba lengo letu la kila kitu tunachokifanya hapa duniani basi kiwe ni kwa ajili ya kutafuta utakatifu. Basi Stella Basilius anawaombea pumziko la amani Domitila Kiao, Amanda Ngongo na Josephat Kiao. Mungu awape pumziko la milele. Lakini vile vile katika adhimisho hili tumshukuru Mungu kwa zawadi ya mama yetu katekista. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya mama yetu katekista ambaye amekuwa akihudumu hapa kwa miaka kadhaa au ndiyo, kwa miaka kadhaa, kwa kazi njema ambayo ameitenda, ameifanya kwa utumishi wake mzuri. Basi tunamshukuru Mungu kwa zawadi yake katika kigango hiki, na hatimaye imekuwa parokia teule. Katika utume wake mpya, basi tunamuomba Mungu aendelee kumtia nguvu, kumuimarisha sasa katika elimu dini ambapo ndipo atakapokuwa anahusika. Lakini vile vile tuna mkabidhi mikononi mwa Mungu katekista sasa mpya ambaye ataonekana baadaye, ambaye ndiye atahusika katika masuala mazima ya katekesi, katika darasa la katekisimu, kuandaa watoto kupokea sakramenti mbalimbali, wanandoa na kadhalika. Lakini vile vile atakuwa ndio mlezi namba moja wa watoto katika parokia mahali hapa, katika parokia teule. Lakini vile vile ndio atakuwa pia mwalimu katika shule mbalimbali za msingi na sekondari akishirikiana na mama. Kwa hiyo tuwakabidhi mikononi mwa Mungu ili kusudi Endelee kuwaimarisha katika utume wao huo, katekista wetu mpya, lakini vile vile mama katika majukumu yake huko mashuleni katika kufundisha dini. Basi tunamwambia Mungu asante. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Utuhurumie. Utuhurumie, Bwana, e Bwana. Utuhurumie. Utuhurumie, Bwana, e Bwana.
E Mungu mwenyezi wa milele, unayeongoza vyote mbinguni na duniani, uyasikilize kwa wema maombi ya watu wako na uzijalie nyakati zetu amani yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana aliniambia, wewe umtumishi wangu, na Israeli ambaye katika wewe nitakutukuza. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata maisha ya dunia. Neno la Bwana.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyasikia. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Katika gombo la chuo nimeandika kuyafanya mapenzi yako, Ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako ipo moyoni mwangu.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa, sikuizuia midomo yangu. Ee Bwana, unajua.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Somo la pili. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa.
Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali. Bwana wao na wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Haleluya, haleluya. Wakasema ndiye mbarikiwa, mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Amani mbinguni na utukufu uko juu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ya pili, Yohane Mbatizaji amwona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua. Lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji." Tena Yohane akashuhudia akisema, "Nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua. Lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyo ni Mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema
Kila wakati.
Na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Basi wapendwa katika Kristo, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi, basi Dominika ya leo ni ya kumshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo anaendelea Injili ya Bwana iweze kusonga mbele. Lakini vile vile nimesema kwamba katika masomo ya leo tunatafakari, na masomo yetu yataunganishwa na tafakari ya jambo kuu moja, kwamba sisi sote tumeitwa kuwa watakatifu. Kwamba sisi sote tumeitwa kuwa watakatifu. Na kwa nini tuwe watakatifu? Ili kusudi tuweze kuwa nuru kwa mataifa, tuweze kuwa nuru kwa watu wote, tuweze kuangazia. Matendo yetu mema yawe mifano ya kuigwa na wengine. Sisi ndio tuwe nuru ya kuwatoa watu gizani, wapate kujifunza namna ya kupenda, namna ya kuishi, namna ya kuipata amani na furaha ya kweli inayotoka kwa Kristo. Lakini vile vile katika masomo haya haya sasa Injili, basi tunafundishwa namna ya kuwa watakatifu. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya, tumesikia ujumbe wa nabii mwenyewe Isaya, ambao ni ujumbe wa Mungu, kwa sababu nabii kazi yake ni kusema badala ya Mungu. Kwa hiyo anasema maneno ya Mungu kwa watu wote, anamwakilisha Mungu. Na anasema huu ujumbe kwa wana wa Israeli walioko utumwani huko Babeli, watu ambao wamekata tamaa, wamepoteza tumaini, kwa sababu sasa wako utumwani, mahali ambapo hawana uhuru wa kuabudu, hawana uhuru wa jumla. Wamepoteza karibu kila kitu, wamepoteza mali zao, wamepoteza familia, wengi wameuawa, wamepoteza uhuru wa kuabudu, hawana mahali pa kuabudu, ambacho ndicho kitu muhimu sana. Sasa wako katika mkato wa tamaa. Ndiyo Nabii Isaya anawapa ujumbe wa matumaini, ujumbe wa Mungu kwamba wao ni taifa teule la Mungu. Anasema kwamba Bwana aliniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitakutukuza. Maneno haya ni maneno ya faraja sana, ni maneno yanayoleta matumaini kwamba Mungu ataendelea kuwa pamoja nao. Mungu amewachagua wao kama taifa teule, lakini ili kusudi aweze kutukuzwa ndani yao na wao wapate kuwa mwanga kwa mataifa, wapate kuwa nuru kwa mataifa. Anaendelea kusema kwamba ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo ujumbe huu unawatia nguvu wana wa Israeli walioko katika shida hiyo. Ndugu zangu wapendwa, katika huu wito wa kuwa watakatifu ambao kila mmoja wetu ameitiwa. Ukiulizwa wito wako kama Mkristo ni upi? Wito namba moja ni kuwa mtakatifu. Hilo ndio lengo letu la kwanza, kwamba tunajitolea, tunajitoa sadaka, tunajitoa mali zetu, tunajitoa nguvu zetu, vipaji vyetu ambavyo Mungu ametujalia kwa lengo moja tu, ili kusudi tuweze kuwa watakatifu, baada ya maisha ya hapa duniani tuweze kuwa mbinguni. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya hapa duniani, yawe majukumu yetu ya kazi, labda ni mwalimu, ni nesi, ni daktari, ni mkulima, ni mfanyabiashara, tenda kwa ukarimu, tenda kwa moyo wa upendo, tenda kwa uaminifu mkubwa, ukitambua kwamba nataka hii kazi, hii biashara, hii taasisi niliyoifungua, hiki kilimo ninachokifanya, mazao nitakayopata, nifanye jambo fulani kusudi niweze kujishindia utakatifu. Hilo ndio linapaswa kuwa lengo letu kuu. Na huu utakatifu tunaozungumzia sio ule tu wa kufanya miujiza mikubwa, kwamba sasa unaishi ili kusudi unakuwa mtakatifu basi uanze kutenda miujiza mikubwa, labda kuponya wagonjwa, kufanya miujiza fulani, labda kuita mvua inanyesha hapo. Hapana. Utakatifu uko katika kufanya mambo madogo madogo kila siku, kila wakati, kwa uaminifu mkubwa, ukijua kwamba mimi uwezo wangu ni huu na kikomo changu ni hiki, ukijua kwamba udhaifu wangu ni huu na Na ukimtegemea Mungu ili kusudi aweze kukuimarisha katika huo udhaifu, kukutoa katika huo udhaifu uendelee kuwa mtu bora zaidi. Kwa hiyo utakatifu unawezekana. Hebu mwambie jirani yako kwamba unaweza kuwa mtakatifu.
Unaweza kuwa mtakatifu.
Amua sasa hivi.
Amua sasa hivi.
Ehe. Tunatakiwa sisi sote tuamue sasa hivi kuwa watakatifu. Maana yake hata tabasamu lako hilo lisiwe la kinafiki, liwe la kweli linaloleta matumaini. Maneno yako yasiwe ya kinafiki, yawe kweli ya kujenga, sio ya kubomoa. Yawe maneno ya kuimarisha, yawe maneno ya kuleta faraja, yawe maneno ya kusaidia wengine waweze kuinuka zaidi na sio kuwagandamiza. Iwe kidini, iwe katika mambo ya kijamii, katika maendeleo binafsi au ya familia na kadhalika. Maneno yetu, matendo yetu, fikra zetu lazima zote ziwe takatifu. Hilo ndilo lengo letu. Na tukifanya hivyo basi tutakuwa nuru kweli kwa mataifa. Japokuwa tunaweza kupitia katika changamoto mbalimbali za maisha ambazo kweli ni kwamba hakuna binadamu anaweza kukwepa. Sisi binadamu tunaweza kuzunguka huku na huku, wengine wanahama madhehebu kutoka dhehebu hili kwenda hili kwenda hili kwenda hili, amesikia labda kwa mganga wa kienyeji huku akatatuliwe shida yake, anahangaika na kadhalika kwa ajili ya kupata suluhisho. Ndiyo tunatakiwa kutafuta suluhisho la matatizo yetu, lakini suluhisho namba moja ni katika Yesu, katika Mungu, katika Mungu. Na wakati mwingine tunahangaika hivyo sana tukifikiria kwamba basi shida zitaisha kabisa. Shida inaweza kaisha hii, ikaja nyingine, ikaja hii, ikaja hii, ikaja maumivu, ikaja hivi. Tukiwa kutambua kwamba maisha ya binadamu moja ya sifa yake ni huo udhaifu, hayo maumivu, hizo shida. Na ndio maana tunapewa ujumbe wa matumaini kwamba sisi kwa Kristo katika imani yetu, maisha yetu hayaishii hapa duniani kwenye mahangaiko. Baada ya maisha ya hapa duniani tutakwenda mbinguni ambako hakuna hayo mateso, hakuna maumivu, hakuna kilio, kwenye raha ya milele. Hiyo ndio imani yetu. Na tukisikia jambo hilo tunapata tumaini, tunaendelea kusonga mbele na maisha, tunaendelea kuchakalika hata katika hali, katika kutafuta chakula. Tambua kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, tambua kwamba hatupaswi kukata tamaa. Wapendwa katika Kristo, tambue hilo, wito wetu ni kuwa watakatifu, tuwe nuru kwa mataifa. Katika somo la pili kutoka kwa waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, Paulo mtume anawatumia Wakorintho ujumbe kupitia huu waraka wake au barua yake hii ya pili, akiwasalimu pia anawaambia lengo hilo hilo la kuwa watakatifu. Anawaambia Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaolitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali. Bwana wetu, Bwana wao na Bwana wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo Paulo katika ujumbe wake huu, katika waraka wake huu, anaanza kwa salamu, anawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Anawakumbusha kwamba wao ni waamini wa Yesu Kristo, wanamwamini yeye. Anawakumbusha kwamba wito wao mkuu ni kuwa watakatifu. Kwa hiyo salamu hii ina maana pana sana. Unapotaka kuwa mtakatifu, tambua kwamba anayekuongoza, anayekujalia neema ni Yesu Kristo. Yeye ndiyo maisha yetu, yeye ndiyo kinga yetu, yeye ndiye faraja yetu. Na ndio maana pia sisi tuko na salamu mbalimbali katika kanisa. Salamu ya kwanza ni tumsifu Yesu Kristo. Nyingine ipi? Kristo tumaini letu. Zingine zipo kwa upendo wa Kristo, tumikia na kuwajibika. Nyingine mwanaume wa Katoliki, nguzo imara.
Nguzo imara hekalu la Bwana.
Vijana mapendo, Hiyo hizo salamu pia ni utambulisho, ni utambulisho wetu. Mtu akisikia tumsifu Yesu Kristo anajua huyo ni Mkatoliki. Kristo anajua huyu ni Mkatoliki. Kwa hiyo tunaalikwa tusizionee aibu hizo salamu zetu. Wapo watu wa dini zingine hata kama hata sio wa dini hiyo anakusalimia. Hata sisi tunapaswa tusizionee aibu. Hizo salamu zina maana yake na zina ujumbe kwetu sisi. Zinatukumbusha mambo muhimu ambayo tunatakiwa kuyafanya. Ambapo tumsifu Yesu Kristo. Tukikutana na wewe na kusema tumsifu Yesu Kristo, nakukumbusha umsifu Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ni Mungu, na kama ni Mungu ni yeye pekee anayestahili sifa na utukufu. Ni Mungu pekee. Sisi ndio maana tunakatazwa hata kujisifia vile, kwa sababu Mungu pekee ndiyo anayestahili sifa. Bwana wetu Yesu Kristo pekee ndiyo anastahili sifa, yaani kiundani zaidi, kwa sababu Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu, ndiye anayetujalia sisi pumzi, uhai, kila kitu kinatoka kwake. Yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Kwa sifa na utukufu vinarudi kwake. Sasa sisi tukijisifia, tunajisifia nini? Kwa sababu sisi hatuna kitu chochote. Unaweza ukasema una mali, una magari, lakini aliyekuneemesha hivyo ni Mungu. Vyote vimetoka kwa Mungu. Nataka kuprove hivyo, kuhakikisha hilo ni baada ya maisha ya hapa duniani. Utaviacha wapi? Utaviacha hapa hapa duniani. Maana yake ni kwamba Mungu alikupatia tu kwa muda uvitumie, akakupa hiyo neema, lakini baadaye utavitumia wengine au labda utavitumia vibaya, lakini muhimu ni kwamba vinarudi kwake. Tukisema ukimsalimia mtu Kristo kaitikia tumaini letu, ni salamu ambayo ina ujumbe mkubwa. Ukikuta mtu ambaye amenyong'onyea, ana mawazo, amekata tamaa, ukamwambia Kristo akakuitikia tumaini letu, hilo jibu tu la tumaini letu linaweza likawa kweli faraja kwake, likaanzisha, likabadilisha historia ya maisha yake kwa wakati huo na baadaye. Kwa sababu anajua, anakumbuka kwamba Kristo ndio tumaini letu, usikate tamaa, endelea kusonga mbele, endelea kuishi katika Bwana, endelea kuvumilia na kadhalika. Kwa hiyo salamu hizi tuzienzi na tuzitumie. Paulo ametuonyesha mfano hapa, anatoa maneno haya ya salamu kwa Wakorinto, anawakumbusha juu ya Kristo, anawakumbusha juu ya wito wao kuwa watakatifu, na anawakumbusha juu ya neema zinatoka wapi, neema na amani zinatoka kwa Kristo. Na mwisho kabisa katika Injili tumesikia Yohane Mbatizaji anamtambulisha Yesu. Na ndio kwamba siku ya pili Yohane Mbatizaji amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Yohane Mbatizaji anamtambulisha Kristo kuwa ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na kwa kweli Kristo alikuwa mwana kondoo aliyekubali kuchinjwa, akatolewa sadaka pale msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu, kwa dhambi za ulimwengu kwa ajili yetu sisi. Kwa nasi leo tunaalikwa tumtazame Kristo kuwa ndiye mwana kondoo anayechukua dhambi ya ulimwengu. Ili tuwe watakatifu, lazima tumuone Kristo kuwa ndiye mwana kondoo wa Mungu. Na ndio maana katika adhimisho la misa takatifu, baada ya mageuzo, ule mkate na ile divai vimekuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, padri anavinyanyua juu, anasema tazama huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu hii ya Bwana, ya mwana kondoo. Kutukumbusha kwamba huyu ndiye anayechukua dhambi ya ulimwengu, dhambi zetu. Ndio alikuwa amechukua kwa njia ya sadaka yake msalabani. Kwa hiyo wanaheri wale watakaojongea waipokee sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Inaondoa dhambi nyepesi zisizokuwa za mauti, inatuimarisha sisi tuwe na nguvu na ujasiri wa kukataa dhambi, tuwe na nguvu ya ujasiri ya kushinda vishawishi. Sakramenti ya Ekaristi inatugawia pendo la Mungu la Kristo mwenyewe alilolionyesha pale msalabani. Kuna sisi tunaalikwa ili tuweze kuwa Watakatifu, tuige mfano wa Yesu mwana kondoo wa Mungu. Na sisi maisha yetu yawe ya kujitoa, ya kujitolea sadaka kwa ajili ya wengine. Tuepukane na ubinafsi, tuepukane na choyo, tuwe wakarimu kwa kusaidia wengine. Ukiwa unafurahi wewe, ukisababisha mwingine afurahi, atabasamu, automatically na wewe unaanza kufurahi, unaanza kutabasamu. Kwa hiyo tuwe na moyo huo ili kama tunataka kweli kuwa watakatifu. Basi ndugu zangu, tumwombe Mungu atupe neema hiyo ya kukumbuka wakati wote. Uwe unasafiri huko Kariakoo mjini, labda naombaomba, amekuomba jambo, amekuomba kitu, umsaidie. Ukimsaidia, tambua unafanya hivyo kwa ajili ya kupata utakatifu. Ukiwa unalima shambani, umevuna, ukafanya ukarimu, tambua unafanya hivyo ili kusudi uweze kuwa mtakatifu. Huko mwalimu unakwenda shuleni kufundisha, fanya vizuri, fundisha kulingana na wajibu wako, kulingana na juhudi zako, tambua kwamba katika hili natafuta utakatifu. Kwa hiyo tunaweza tukapata utakatifu kwa kupitia jambo lolote lile lililo jema, na daima tusiogope kutenda yaliyo mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame tukiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki ya mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, naungojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, kadiri ya Injili, Yohane Mbatizaji alimshuhudia Yesu kwa njia mbalimbali. Yesu alipojipanga mstari mmoja na wakosefu wabatizwe, Yohane alimtambua kuwa mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Tumuombe Mungu Baba atuwezeshe kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu.
Ee Baba wa mbinguni, utupe moyo wa kumshuhudia Yesu katika kuungama imani yetu bila woga. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utusaidie kushuhudia huruma ya Yesu kwa kuwahurumia wenzetu wenye shida za mwili na za roho. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utusaidie kushuhudia upendo wa Yesu katika familia zetu kwa kuwasaidia wanafamilia kupata mahitaji muhimu ya maisha. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utujalie kushuhudia umoja wa waumini kwa huduma mbalimbali za ushirikiano. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utuonyeshe njia za kuwarudisha waumini waliojitenga na kuwaingiza tena katika kundi la waumini wako. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Baba, utuwezeshe kumshuhudia mwana wako Yesu Kristo kila mahali tunapoishi, na upokee maombi yetu kwa njia yake yeye tunayemshuhudia, yaani Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Imeshika chini. Imeshika chini nikiachia inashuka. Yaani nikiachia hii hapa inashuka chini, kwa sababu nimegusa huku chini. Anaendelea, lakini kwa sema sasa mkono ndio nimeshika, yani nimeshika huku chini. Kwa hiyo ndio chapa inashuka chini. Naendelea kushika.
Kamera hapa ni kamera. Kamera hapa ni kamera. Ndio maana yake ndio kitu. Au nitakuja kwenye video ya sasa sema popote. Unachukua bonyeza. Ukishaenda hivi, maana yake unaenda kwenye kamera. Sasa ukishaenda kuna benki. Umeona chapa?
Kubonyeza hapo naangalia
Ukishaenda maana yake ushaenda kamera huko. Sasa tena hapo kuna nuru. Hapa ni mambo ya Mungu. Hizi ndio direction za unajua hizi kitu zote. Utafuta mtu unamwona mtu uko pale unampiga. Unaelewa?
Kama shukrani zetu, e Bwana pokea. Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. Bwana upokee pia zetu tunazokutolea kutoka mashambani. E Bwana pokea. Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake takatifu.
E Bwana, tunakuomba utujalie kushiriki kwa heshima mafumbo haya, kwani kila tunapoadhimisha ukumbusho wa sadaka hii, kazi ya ukombozi wetu inatendeka kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana,
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa, zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana,
Kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Stefano shahidi na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, askofu msaidizi Henry Mchamungu, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tupeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utupe amani, utupe amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Roho yangu Mwokozi ninakukaribisha.
Ee Mwokozi ninakukaribisha, uje kwangu uwe nami daima. Ni wewe uliye mtimilifu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Karibu kwangu, Ee Mwokozi, uje kwangu, uje Mwokozi. Karibu kwangu, Ee Mwokozi, uwe nami. Ukanipe ule uzima mpya, uzima mpya ule wa milele. Ni wewe uliye mtimilifu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Karibu kwangu, Ee Mwokozi, uje kwangu, uje Mwokozi. Karibu kwangu, Ee Mwokozi, uwe nami.
Tuombe. E Bwana, umimine Roho wa upendo wako ndani yetu, ili sisi uliotushibisha kwa mkate mmoja wa mbinguni utufanye kuwa moyo mmoja katika upendo mmoja, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibuni kusikiliza matangazo ya Dominika ya pili ya mwaka A wa Kanisa. Sadaka ya Jumapili iliyopita ilienda jimboni moja kwa moja. Tunawashukuru waumini wote waliotoa kwa moyo na Mungu awabariki. Tunashukuru pia Jumuiya ya Mtakatifu Elizabeth kwa ajili ya usafi wa kanisa wiki hii, lakini pia wiki ijayo tunaikaribisha Jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Kalkuta kwa ajili ya usafi wa kanisa pamoja na vipaji. Wasomaji wa masomo atakuwa ni Bernadetta Lamek pamoja na Jacob Komba. Matangazo kutoka jumuiani. Jumuiya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu walisali kwa Stella Basilius Mgeni. Sadaka ilikuwa shilingi 10,400. Jumamosi watasali kwa Matiku Chacha. Jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Kalkuta walisali kwa Elias Bundala, sadaka ilikuwa shilingi 1,200. Jumamosi watasali kwa Medad Mbega. Jumuiya ya Kristo Mfalme walisali kwa Kelvin Amani, sadaka ilikuwa shilingi 3,300. Jumamosi watasali kwa Bi Alfonsina. Naomba niwakumbushe kuna bahasha ambazo tuligawiwa na Baba, ni bahasha za urafiki wa mashirika ya uinjilishaji wa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo hizo bahasha tunaomba ziwasilishwe ili Jumapili tuweze kuzikabidhi. Mwisho wa hizo bahasha ni Jumapili tarehe 25, tunatakiwa tuzikabidhi kwa Baba ili azipeleke kunakohusika. Lakini baada ya ibada tunaomba WAWATA wabaki kwa ajili ya uchaguzi wa vyama vya kitume. Tunaanza na WAWATA. Jumapili ijayo pia tunaendelea na uchaguzi, watakuwa ni zamu ya UWAKA. Jana tulikuwa na kikao cha halmashauri walei parokia. Niwapitishe kwenye agenda ambazo tumejadili kwa ufupi. Tunaanza na taarifa ya fedha. Jana tulisomewa taarifa ya fedha ya kuanzia Oktoba Disemba 2025, lakini pia tulisomewa taarifa ya fedha ya Januari Disemba 2025.
Nasoma sadaka ya Oktoba Disemba 2025. Sadaka ilikuwa shilingi 1,201,000. Zaka ilikuwa shilingi 639,000. Ujenzi ilikuwa shilingi 717,450. Vyanzo vingine ni 850,000 na kufanya jumla 3,407,450. Sadaka hiyo hiyo ambayo tumepata kwa miezi mitatu hiyo, tulikuwa na matumizi. Hayo matumizi yameingia kwenye ujenzi ambao ni nyumba ya mababa inayoendelea. Kwa hiyo matumizi ya ujenzi tulitumia 1,544,250 na tukabakiwa na salio letu 1,863,200. Lakini ujenzi bado unaendelea. Hivyo basi fundi anatudai 5,200,000. Kwa hiyo tumeona tufanyeje kwenye kikao cha jana, tumeazimia kuwa kila kigango kitachangia 550,000 ili kufidia hilo deni, lakini kigango mama kitachangia 1,000,000, lakini kwa kila jumuiya itachangia 200,000 ili kulipa hilo deni. Hela itakayobaki tutatoa kwenye mfuko wa parokia. Hivyo basi tarehe 28 mwezi wa pili 2026 tutafanya tathmini ya hiyo hela kwa ajili ya kulipa deni, lakini tarehe 15 mwezi wa tatu 2026 kila kigango kiwe kimeshawasilisha pamoja na risiti za malipo pamoja na jumuiya. Lakini pia tulikuwa na bajeti ya mwaka 2026. Vyanzo vya mapato ya bajeti hiyo vinatokana na sadaka, zaka na michango ya wadau. Kwa hiyo makisio ya mapato ya matumizi 2026 tunategemea kukusanya sadaka 4,342,600, zaka 4,342,100, zaka 2,412,000, tegemeza parokia 6,000,000, michango ya wadau 3,400,000, lakini pia kuna 10% ambayo itatoka kwenye vigango pamoja na jumuiya. Kwa hiyo kufanya jumla kuu ya bajeti kufikia 23,154,600. Mgawanyo wa mapato ya hiyo bajeti 2026, kigango cha Mzenga sadaka hiyo 4,342,500 pamoja na zaka 2,112,000 pamoja na tegemeza jimbo ambayo hapa kigangoni tutatoa 2,000,000, lakini vigangoni watatoa kwenye sadaka watatoa ile 10%. Zaka tumekadiria watatoa 250,000 kwenye kila kigango, lakini tegemeza jimbo watachangia 1,000,000 kwenye kila kigango. Lakini pia tuliona majukumu ya kila viongozi, sitayasoma kwa sababu ni marefu kidogo. Tunaenda kwenye tegemeza parokia. Kipindi hiki sasa hivi ni kipindi cha tegemeza parokia ambacho kilele chake kitakuwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2026. Hiyo itakuwa ni kutoka vigangoni, lakini tarehe 7 mwezi wa 6 ni kuwasilisha hapa parokiani. Lakini vyama vya kitume pia vitahusika. Hivyo basi utaratibu utakuwa kama mwaka jana, tegemeza jimbo mwaka jana. Kwa hiyo mwezi wa pili UWAKA, kutakuwa na kapo la UWAKA tegemeza parokia. Mwezi Machi WAWATA, mwezi April BIWAWA na mwezi Mei Utoto Mtakatifu ambao watakabidhi kwenye kilele tarehe 7 mwezi wa 6. Lakini pia tunatakiwa tufanye sensa ambayo itahusisha idadi ya familia kuna meke, idadi ya watu wazima meke, idadi ya wanandoa, idadi ya watoto meke na jumla ya waumini wote kwa jumla mwanzo wa mwaka huu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwisho wa matangazo. Niombe nikaribishe wageni Tukianza na katekista ambaye amekuja leo kwa mara ya kwanza. Karibuni. Tukimaliza tunatoa sadaka ya ujenzi. Tumsifu Yesu Kristo.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa upendo wa Kristo,
Tutumikie na kuwajibika.
wanaume wa Katoliki. Vijana mapendo, watoto mpo?
Daima. Tupo, tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari wa.
Ndio mnasema moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari wa. Haiko hivyo. Watoto mpo? Fanyeni kama mnafanya
Tupo, tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari wa.
palipo na watawa.
Pana furaha.
Ehe. Haya, tumwimbie Bwana
Katika roho na kweli.
katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana
Hebu naombeni hicho kingoma hicho. Tumwimbie Bwana.
katika roho na kweli.
Naona mko sahihi eh? Sawa. Ila mimi sijakubali. Mimi sijakubali hii ngoma haitufai. Kwanza imezeeka, alafu sisi bado vijana na kanisa lina watu wengi namna hii. Inawezekana. Niwashukuru sana kwa kushiriki nanyi kwa leo kwa mara ya kwanza. Jina langu naitwa Elia. Baba yangu anaitwa Alo, babu yangu anaitwa Tazi. Kwa kabila ni Muha. Ehe. Naona wengine mmeguna sijui mpo. Sawa. Wakati tunaendelea kumshukuru Mungu, basi sisi wengine ni kwa mara yetu ya kwanza, lakini naamini yote tutayafanya tu kwa sababu Mungu ndiye anaye tusimamia. Na ile sera ya mwaka uliopita, mwaka juzi, ya tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hayo maneno yanaendelea kuisha, hayawezi kutoka. Na wakati huo sasa, mimi ninachokishukuru hapa zaidi kwamba nimeona wanafunzi. Nikishaona wanafunzi najua kuna kazi, si ndio? Kazi ipo ya kufanya. Hiyo kazi naifanyaje? Lazima nishirikiane na ninyi walimu na watu wengine wanaohusika kwenye hicho kipengele. Lakini pia niwatie moyo, hiyo mipango mikakati ambayo mmeiweka sio rahisi kivile. Najua namna tunavyokimbizana kwenye michango hii. Lakini sasa kuna ile sentensi nasema, parokia yangu nitaijenga mimi,
Mwenyewe.
parokia yangu nitaijenga mimi
Mwenyewe.
Kumbe wote tunatakiwa kushiriki kwenye kila mmoja na sehemu yake. Jumuiya kama umepewa 800,000, 900,000, 5 hizo, basi tambua tu kwamba wewe ndio mjenzi wa parokia. Na kama mnavyoona parokia yetu bado ni changa. Hili jengo tunaloliona hili ni kama halitutoshi, si ndio? Maana nimeona wengine wamekaa nje. Kama wamekaa nje, maana yake hili jengo halitutoshi. Kwa hiyo kama kila mmoja anatambua kwamba parokia yangu nitaijenga mimi, naamini baada ya muda fulani tunaweza tukapiga hatua nyingine tofauti na hii. Lakini yote kwa yote, bila nguvu ya Mungu naamini hatuwezi. Lakini Mungu akiwa upande wetu, haya yote tunayaweza. Niwaombe sana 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 tu, hapa nilipo inawezekana wote mkanifahamu kwa wakati huu, si ndio? Watoto mnaniangalia, mnanifahamu? Ukiniona mtaani kule unaweza ukatambua kwamba mimi ndo nilikuwa naongea. Kweli? Nimesema naitwa nani? Nani? Yes. Kumbe mko vizuri. Sasa basi, naongea hivi kwa sababu najua kuwafahamu itachukua muda kidogo.
Moja kwa moja. Lakini ninyi leo hii tu tayari kila mmoja amekamata hii sura. Mathayo, hebu njoo kwanza. Kwa hiyo nimemshangaa kumuona huko. Tunakutanaga huko. Hiyo katekista mwenzangu. Ulisha kujitambulisha? Lakini naomba nikutambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Matao Damian Nyungu, ni katekista. Nilikuwa na hudumu parokia ya Watakatifu Yoakimu na Ana Zingiziwa, lakini kwa sasa ni patron wa shule ya Absa Primary School. Karibuni sana Absa. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu hapa mkaribu watoto wangu. Alafu ni moha mwenzangu. Hapa si nimemaliza eh? Maana si ndo siku ya kwanza tu. Maana nisije nikamaliza. Niwashukuru sana kwa kweli, tuendelee kuombeana.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa njia zangu, njia zangu zote, njia zangu zote.
Kule kwa nyuma rekodi dakika moja tu afu alafu nakumbushia kama ile kule ameshuti sasa. Poa. Naweka kabisa kwenye video. Sawa. Wewe kaa nyuma kule ya mlango. Dakika moja tu.
Nikupe hii.
Eh?
Nikupe hii hapa.
Eh. Hapo utabonya kwenye video. Ndio. Unanishuti dakika moja tu, yani nachukua na shoot. Shika.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amani. Kristo
Tumaini letu Kristo.
tumaini letu. Kwenye kile kipengele cha wageni, labda kwa sababu mimi ni mgeni, ndio maana niliogopa kwamba sasa imefika zamu yangu. Nadhani ni kuonyesha kwamba ni mgeni zaidi. Kwa majina naitwa Florence Gallus Kinguza, natoka parokia ya Kristo Mkingiwa Dhambi ya Asili, Mavurunza, Dar es Salaam.
Jumuiya ya Yuda Tadei. Tunazo jumuiya mbili, kuna namba 1 na namba 2. Kwa natoka jumuiya namba 2. Kwa hapa nimekuja kwa niaba ya jirani yangu kushoto hapa, anaitwa Wilfred Matika. Tangu nizaliwe, yani tangu mimi nizaliwe nimeshasali makanisa mengi sana, kwa maana kuwa mgeni kama hivi sijawahi kusimama kujitambulisha kwa mgeni. Lakini yani kwa hapa yani nimewiwa niseme sasa yani kwamba mimi ni mgeni. Ila mimi sio muha. Nimefurahi sana kusali kanisa hili. Kwanza nimelipenda, nimependa liturujia ya humu ndani, nimependa mahubiri ya padri. Mimi nililelewa, sijui nililelewa vibaya, sijui nilikuwaga TYCS. Yaani kuna YCS alafu kuna TYCS ile ya kitaifa. Tulikuwa kama tumelelewa kama vile padri akiwa anahutubia kama vile unamtafakari yani. Japo sio jambo zuri sana, lakini ndio hivyo yani, nasema niko hivyo yani. Sasa kwa kumtafakari yani kwa katabia kale ambako inawezekana sio kazuri, nimemkubali sana padri wa leo. Naomba niwaambie kwamba mna padri mzuri ambaye ana mahubiri yenye hekima ambayo ukiyasikiliza na ukiyafuata kuna mahali utafika. Basi mojawapo ya sababu iliyofanya mimi nisimame ni kuona kanisa hili zuri kidogo, lakini nilivyosikia kwamba ni parokia teule, nikajua lazima kuna kanisa lingine. Naomba nianze kuahidi kabla hata hamjaanza kuitisha kuahidi. Yaani hamjaanza kuitisha kuahidi, mimi naomba nianze kuahidi. Itakapofika huo wakati, huyu ndugu yangu ataniambia huyu. Siwezi kusema tutachanga kiasi gani, lakini nitachangia ujenzi wa kanisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Na washukuru wageni wetu wote ambao tumejumuika pamoja leo kwa ajili ya ibada ya misa takatifu. Lakini pia tuna ujenzi wa nyumba yetu pale ya mababa. Mababa wanatoka kilomita zaidi ya 30 ndio wanakuja kuongoza ibada hapa. Sasa basi tunategemea kutangazwa parokia ikiwezekana mwezi wa 7. Tufanyeje ili lile jengo la mababa limalizike? Unaona eh? Hapa tuna deni la 5,200,000. Niwaombe sasa wadau, kwa upendo wenu tuendelee kuchangia ili tuweze kumaliza jengo la mababa, tuwapunguzie safari ya kutoka Kisarawe ambapo pana umbali mkubwa, ili tuwe karibu nao na tuweze kupata huduma zote muhimu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mmeliona jembe hili tuwaletea? Au ni wakaekae kwanza kidogo ndio tumuite jembe? Tayari jembe. Basi kama nilivyosema katika utangulizi, tunaendelea kumshukuru mama pia ambaye amekuwa jembe, amekuwa hapa kwa miaka kadhaa. Bila shaka kuna kazi kubwa ameifanya, Kuna mchango wake mkubwa sana katika utume tangu hapa palikuwa kigango na sasa hivi ni parokia teule. Watoto kadhaa wamebatizwa, wengine wamepata kipaimara kwa sababu yeye amehusika katika kuwafundisha katekesi, vile vile kufundisha kule dini katika shule sasa ya Mzenga na kwingineko.
Sana.
Kwa hiyo amekuwa mchango mkubwa ambao hakika hatuwezi tukauacha tu hivi uishie hivyo. Wazungu wanasema we cannot take it for granted. Tuchukulie tu yani kwamba hivi basi yani. Tunakushukuru sana mama kwa utumishi wako na kwa kuwa baba paroko imempendeza kwamba uendelee kuwa sasa majukumu yako kufundisha dini huko shule kadiri ambavyo utakuwa utapata maelekezo. Na hivi leo ndiyo imetupendeza kwamba tumsimike rasmi katekista Elia Taze awe katekista wa hapa parokiani hapa parokia teule, lakini vile vile katekista wa Zegero. Watafanya kazi hapa vile vile kigango cha Zegero. Kazi yake ya pili apati kutoka katika katekesi, kutoka katekesi, yaani kufundisha katekisimu ni kulea watoto. Yeye ndio atakuwa mlezi wa kwanza wa utoto mtakatifu wa watoto hapa. Lakini ikiwapendeza nyinyi kama wanaparokia teule, mnaweza pia kuongeza walezi wa utoto mtakatifu wengine kadiri inavyowapendeza, mtakavyoona, ili chama cha kitume cha utoto mtakatifu kiweze kuendelea. Lakini yeye ndiyo mlezi namba moja katika watoto, kwa sababu atakuwa sana sana na watoto akiwafundisha katekisimu, akiangalia maadili yao kwa ukaribu, akitusaidia sisi mapadri kwa sababu tupo mbali. Na kwa kweli jukumu hilo la ulezi, kulea sio tu katekista, wazazi na waamini wote ni jukumu letu. Ukiona mtoto anatendewa isivyo, masuala ya ukatili na nini, jukumu lako kumsaidia. Au mtoto hawi na tabia njema, basi jukumu lako kumsaidia aweze kuwa bora zaidi. Jukumu la kuwalea watoto ni jukumu letu, lakini yeye kikanisa basi analetwa kwa ajili pia ya jukumu hilo. Lakini vile kama nilivyosema, kufundisha dini, elimu dini mashuleni, jukumu lake pia itakuwa ni kufundisha dini kwenye shule za sekondari na za msingi zilizoko ndani ya parokia hii teule ya Mzenga. Katika swala hilo sasa akishirikiana na mama, kwa hiyo watajua au baba paroko itakavyompendeza jinsi atakavyowapangia majukumu hayo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa zawadi yako Bwana Taze Elia, na imani kabisa kwamba na najua kwamba wanamzenga ni watu wazuri sana na ni wakarimu sana, na sisi wa ukarimu tunaushuhudia, tunauona. Ndio maana kanisa linaendelea kustawi, linaendelea kusonga mbele licha ya changamoto za hapa na pale. Nani angetegemea jumba kama hilo katika mazingira haya liweze kwenda chap chap haraka namna hiyo? Ni kwa sababu ya mioyo yenu ya kujitolea na ukarimu, kwa sababu ya uvumilivu wenu, ustahimilivu wenu, na ni katika hilo tutaendelea kusonga mbele. Hata siku za usoni tutakuwa na kanisa kubwa hapa na imani kabisa baadaye parokia hii itakuja kuwa ya mfano. Kwa hiyo tusikate, tusipoteze matumaini. Katekista huyu kwa kweli sisi imetuuma sana kutoka kule parokiani, kwa sababu ndio alikuwa kule makao makuu Kisarawe, na tulimzoea na watu walimzoea na alifanya utume wake vizuri. Sasa tukasema na sisi tusiwe wachoyo sana wa binafsi, basi huo ukarimu tulete pia hapa aweze kufanya kazi kwa ajili ya kuiandaa vizuri hii parokia, na baadaye mtembee pamoja na yeye. Kwa hiyo na imani kabisa atawalea, mtamlea pia, kwa sababu sisi sote ni binadamu, tunakumbushana katika swala zima la makuzi ya kiroho. Kwa hiyo mtatembea pamoja na yeye. Amekuja akiwa na kilo zake sijui 80 90, basi tunatumai kwamba huenda zisiongezeke, maana siku hizi zikiongezeka kuna maradhi, labda ata maintain hizo kilo, maana yake hatasumbuka sana na machangamoto. Mtakuwa mkimtia moyo, mkimsaidia, mkishirikiana naye katika shughuli mbalimbali hasa za kitume hapa Parokia teule, lakini vile vile katika kigango cha Zegero na huko mashuleni. Basi mimi yote namshukuru sana Mungu na nawashukuru pia kwa kumpokea kwa nyuso za furaha kabisa. Na imani kwamba mambo yatakwenda na Injili itaendelea kusonga mbele. Asanteni sana kwa kushiriki katika adhimisho hili la misa takatifu. Asanteni sana wageni kwa kusali pamoja na sisi leo. Karibuni sana tena na tena. Kama mkirudi huko basi fikisheni taarifa za wanamzenga kwamba tupo pia tunaendelea kuhubiri Injili, tunaendelea kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusimame kwa ajili ya baraka. Bwana awe nanyi. Bwana wabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Muwe na Jumapili njema.
Nitakushukuru katika kusanyiko kuu. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Nitakusifu kati ya watu wengi. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Nitakusifu kati ya watu wengi. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Milima na mabonde nitapita, Bwana usiniache. Fadhili zako kwangu ni nyingi nyingi sana. Milima na mabonde nitapita, Bwana usiniache. Fadhili zako kwangu ni nyingi nyingi sana. Mwanangu, mwanangu, ukija kumtumikia Bwana, weka tayari